Okay guys, something I didn't say is Nepal Pavilion and Tanzania Pavilion, they are together, they are nearby. So Tanzania and Nepal, we are friends. So you guys, you need to know that we Tanzania, we love you Nepal. So Daju, go to my YouTube channel, subscribe, because Nepal and Tanzania, we are friends, okay? So here it is, as you can see, Nepal. You can see the mountain of Nepal. And then the beautiful country of Tanzania. Yes, the beautiful country of Tanzania, that it is. So let's go to the entrance. So here you are. That is Tanzania. Yeah. Hiyo ndio Tanzania yetu unavyoiona inakaa hivyo. Tuna tembo, tuna chui, na hapo juu kuna kitu ni sioni vizuri, sema ni smart, smart, smart sana. Shukrani sana kwa walioandaa, na ndivyo hivyo. Kama huja subscribe pia tafadhali ingia hapo subscribe na tujionee namba 46. Ukiingia tu unapata Tanzania, umeme wetu huo. Very nice. Na kwa hiyo basi kama hujawahi fikaga Wami, ndivyo tulivyo huko, ndio kunavyokaa. Such an amazing, amazing project. Na ni vizuri sana kujua kwamba Tanzania iko na madam yuko pale, madam wetu, na nitawasomea ilivyoandikwa. Kila ndege huruka na mbawa zake. Every bird flies with its own wings. Tanzania proverb. As Tanzania takes flight with the strength of its own wings, it sets its sights on the bright future and a sky without a limit. Kila ndege huruka na mabawa zake. Na hapo kuna translation kwa Kiarabu pia. Na basi hapa tuko katikati ya Ikweta, na hiyo ndio inavyoonekana. Na hapo ndo Tanzania yetu. Kwa hiyo basi kama unataka uone zaidi vitu kutoka Tanzania, ngoja nikupeleke. Ha? Hii ndio Tanzania yetu, umeme. Yes. No, no one to do? There is no, nobody?
They will choose them.
Okay, I will do it by myself also. No worry. Okay. Na kuna mtu ananisaidia hapa kupiga stamp ya Tanzania. Shukran sana.
Thank you.
Thanks a lot.
You're welcome.
Na mtu mwingine hapo anapiga stamp. Yeah, this is my country pavilions. Yeah. Na hapa tuko na chai na vitu vyote tunavyovitengeneza kutoka Tanzania. Unavyoona chai, kila kitu. Gold tu ndo tumemisi katan. Yeah. Na basi hapa tunakwenda, mama yuko hapo. Air Tanzania iko pale. Migodi, baba aliyepumzika Mwinyi. Basi na hapo ndio reli yetu na beautiful, beautiful Dar es Salaam. Hiyo ndio Dar es Salaam, Dar Rapid Transport. Unaweza ukaiona vizuri na ukasoma, na iko pia Kiarabu. Na basi hapa unaweza ukajionea mambo yote ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio Tanzania yetu. Basi na hapa naweza nikakuleta pale Mount Kilimanjaro. Mount Kilimanjaro. Ndege na kila kitu. Sasa uko poa?
Karibu.
Asante sana. Nimekuja kutembelea, hii ni ya kwetu, tunajua lazima tuitembelee.
Okay.
So hiyo ndio culture yangu Masai. Basi bila kusahau Mwalimu Nyerere yuko hapa, na mwanzilishi wetu yuko hapa, na hapa kuna vidubwasha vya kusikiliza.
There's a lot that
Na tuko na mizabibu na wine tunazozalisha Tanzania.
Jambo, jambo Tanzania. Basi hapo such a cool pavilion.
Karibu 38% ya ardhi yake imehifadhiwa
Yes. Amazing. Basi ukifika hapa ndipo unapopata ile Zanzibar yetu tunayoongelea. Yeah? Karibu Tanzania. Guys, you are most welcome in Tanzania. That's just a preview of what you can see when you come to Tanzania. When you come to Tanzania, all of this, as they've been written there, you will be experienced. And those are our top five. One of the top five when you come to Tanzania. And then if you don't like to come to Tanzania and miss the oceans, you have ocean, such a beautiful roads over there. And then you have industrial, and here ready to take off. Ready to take off. This is by Mama Samia. So you can see it. Such an honor to be here in Tanzania pavilions. Na nimefurahi sana, nimefurahi sana watu wangu. Na mlango wenyewe huo ni mlango wa mringa. Unavyouona, unaona mlango wenyewe unavyokuwa mzuri. Huh? Safi, safi, safi sana. Shukran.